Ni msimu unaoleta jamii pamoja kwa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi. Lakini kwa familia hii ni huzuni uliotanda kwa kuwapoteza wanao katika ajali ya barabarani iliyotokea tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2025 Kijabe, Nakuru, Nairobi Highway. 14 hao walikuwa wanasafiri kwa mazishi ya nyanya yao kijiji cha Sango Kulumbeni, Chevaywa Ward, Kakamega County. Kati yao 9 waliaga dunia. So guys, niko kwa boma. There's an accident that happened at Kijabe, Nairobi Nakuru Highway. So the grandchildren were coming for the burial of the grandma, whose grave is here. She was buried and her home is here. The grave is here. Now the grandsons were traveling from Nairobi to this area of Klumbeni area, Sango. They were coming to bury their grandmother, who was supposed to be buried on Thursday. But the incident happened after midnight of Tuesday, that is on Wednesday, when the vehicle that they were traveling in involved in an accident along Nakuru Nairobi Highway. 8 lives were lost on the spot, and yesterday morning, that is on Sunday morning, they informed the family that one of the members, the daughter-in-law, also passed away while getting the treatment. So this is the family. This is the grandma's home. Now I'm heading to the grandchildren home. The driver is the brother to the deceased, the brothers who perished with their wives. Now this house is driver's house, but he survived. He lost his wife and the daughter. Now, right now, I'm heading to his dad's home. This is his house. He's named Kennedy. And this is the third born son by the name Nuhu, who perished together with his wife that day when the accident happened. And this house is of the firstborn son by the name Peter Jeremiah, who perished with his wife and the son on the spot. And the last born son was not married. The last born son was not married. He also perished, and now we are making some arrangement for their burial here. These are people who have come. We are doing some fundraising, and the burial will be on Saturday the 6th at Sango, Kulumbeni area. May their soul rest in eternal peace. Pole sana kwa msiba na kwa yale yaliyokupata. Mungu akupe nguvu na akupe nafuu.
Asante.
Unaweza tupa stori kidogo jinsi ulivyopata habari za watoto wako kuaga?
Sasa mimi nguvu hakuna hata ya kuongea saa hii. Watoto yangu wote wanaenda wote, na watoto wa wajukuu yangu, hata nguvu hakuna ya kuongea hiyo watoto yote, watoto 9. Mpaka saa hii mimi nikikaa mimi natetemeka sana.
Ulikuwa na watoto wangapi? Watoto wako nane, watoto wako nane.
8. Ni 8
Na wale wameaga ni wangapi? Wale wamepata ajali ni wangapi wakaenda?
wote 9.
9. Ni nani na nani kwa wale watoto wako?
Sasa huyu Peter, Kennedy, Nu,
Basi wanapoendelea kuochi wenye boma, nataka nimfahamishe ya kwamba
na wane nani, Irene.
Mbunge wa eneo hili
Irene ni bibi ya nani?
Ya Peter, bibi ya Nuhu
na Peter Kwera anatuletea wageni wengine. Unavyojua amekuwa na sisi tangu msiba ukue.
Tori, bibi ya Nuhu Tori
Tayari MCA wa area hii ako ground.
na nani Kakea
My steering committee executive, tafadhali fanye vile tulifanya jana pale.
wa Keni, wa Kennedy, ya Kennedy Kakea
Bibi ya Kennedy.
Nataka niseme ya kwamba huu
Na wajukuu.
na wajukuu
msiba vile wamesema na vile unaona,
Tumesikitika sana kuona kuwa umepoteza familia yako ya watu 9,
tutaendelea kupokea wageni, na
9
wakiwemo vijana wako watatu na wasichana wako wakwe 3 na
mheshimiwa alisema atatuletea wageni. So sahizi tuna mgeni
3
wajukuu 3.
kiwango ya national.
3
Yale yaliyotokea kwa hii boma yaona yakifanyika kwingine
bado mimi naona hii kwa area hata mimi nakaa namna hii, hata mimi nashindwa,
Jacob ako wapi? Jacob, Karango sio hiyo. Sawa.
Ori nilwokhuranga
mimi nashindwa kabisa kuona hii mambo. Inakuwa mbali huko mbali, huko mbali tu.
lwokhuranga basi
Saa hii mimi nashangaa sana,
imekufikia.
Nitahitaji viti kidogo ziongezeke hapa.
hata nikikaa natetemeka nikiona hii mambo ai.
Wageni wetu watakaa hapa.
Pole mama kwa msiba, na Mungu pia anayepeana akuzidishie na akupe nguvu.
Mtamuona na wamefika tu hapa.
Asante.
Naitwa Harun Sebona, niko hapa ni Sango Village. Mimi ndio mzazi wa watoto wenye waliangamia barabarani. Mimi ndio ni mzazi ya hao watoto. Ilikuwa Jumatano usiku saa 7, usiku wa Jumatano saa 7 usiku, na tuka hapa kwa msiba wa hao watoto, tunatengeneza maneno ya kuwazika. So tulikuwa tumekaa kwa matanga ya mama, mama yangu alikuwa amekufa, alafu hao watoto walikuwa wanakuja kwa matanga ya shosho yao kumzika. Ndio ikakutokea mambo usiku saa 7 ya kwamba watoto wamepata accident kwa njia, wakanipigia simu na polisi wakaniambia watoto wamekufa, watoto 8. Sasa hayo ndio mimi napambana na hayo matanga yote mpaka saa hii watoto hao wote wamekufa, wako mochari, na wenye wako hai watoto wanne. Na kwa hao watoto tulikuwa na mtoto ya ndugu yangu alikuwa anasoma university Kirinyaga, pia yeye aliumia, yeye angali huko.
Vile nilipata hii habari, nikajaribu hata kupigia mtoto yangu ambaye nilidhani pengine yuko hai. Nikapiga simu ikaingia, lakini yule ambaye alikuwa ameshika alikuwa ni yule ambaye alikuwa msaidizi, na tulimia hiyo simu mpaka tukafanya hiyo mambo yote mpaka wakati saa 11 saa 12 hivi nikampigia ndugu yangu Zablon, akakuja ule usiku, alafu akajaribu kuongea na watu wa huko Kijabe.
Sasa mimi niko hapa tu hivi kwa vile msiba huu umenipata na niko hata sina chochote, sijiwezi tena. Wao watoto wamekufa, wameniachia watoto na hao watoto tena wanasoma. Mimi nimepoteza wavulana wangu watatu na wake wao wote wamekufa, na walikuanga wanaume wanne, amebaki mmoja na wajukuu wawili, wake tatu na wana wao watatu. Na kwao wote wamewacha, mmoja amewacha mtoto mmoja, mwingine mtoto mmoja, mwingine huyu naye mwanzo walikuwa watu 8, mwingine huyu naye alikuwa kwa ICU. Huyo ndiye ameongeza hesabu imefika watu 9, na yeye aliaga jana. Miili yao yote iko Chimoi, na huyo mmoja pato angali na ni Kijabe. Sasa huyo Kijabe naye anataka pesa mingi, 600,000 ndiye atoke huko, 670 ndiye atoke huko. Na hiyo miili ingine imenikula pesa imemaliza. Sasa nalia tu, munisaidie.